Mwezi huu huwaga nasherehekea birthday yangu, mwezi ambayo siku ya tarehe 2 huwa nasherehekea birthday yangu, lakini niliacha kuisherehekea hiyo birthday tarehe hiyo kwa sababu ya jambo ambalo liliniumiza sana kiukweli. One of my friend, my business partner, mtu ambaye tumepigana naye kwa namna moja ambao nyingine ama nyingine, walikuja watu FTL, mtu ambaye hata hajihusishi na siasa, ambaye na mambo ya siasa afanye nini, wakaja mwaka mmoja nyuma 2024 wakaja wakamkuta Yadi yuko anapambana zake kutafuta riziki, wakamchukua leo tunavyoongea sasa ni mwaka mmoja na siku kadhaa hajawahi kuonekana. Mimi nishangaika sento sana kupambana kwa ajili yake, lakini hamna kitu. Hii inaumiza sana. Hatuwezi kukubaliana na hivi vitu hata kidogo, hatuwezi kukubaliana navyo na hivi vitu, hatuwezi kukubaliana navyo na hivi vitu hata tone, hata theluthi ya tone ya mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa hivi Tanzania tunakaa hapa lakini hatuna amani. Mtu akikupigia tu kukuuliza uko wapi, kosa. Tunakaa tunaishi kama digidigi. Haya mambo hatuwezi kukubaliana nayo hata kidogo. Hatuwezi kukubaliana nayo. Leo Dogo Musha anajipostia postia zake magari haya, mmemteka Kibo pale. This is nonsense. Hatuwezi kuishi kwenye taifa la namna hiyo. Hatuwezi kuishi kwenye taifa la namna hiyo. Na hawa watu wasiojulikana, narudia tena, naongea kwa uchungu mkubwa kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimemfuatilia mshikaji wangu miezi 4 pale Sento, vituo vyote vya polisi unavyovijua wewe. Hao watu wasiojulikana wamewapoteza wasiojulikana wengi kuliko hao mnaowajua kina Deus Soka na kina nani. This is nonsense. We can't live in the nation like this. Hatuwezi kuishi kwenye taifa la namna hii. Hatuwezi kuishi kwenye taifa la namna hii. Hatuwezi. Yaani sasa hivi ukiona ndugu yako kapotea siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ya nne, ya tano, tangaza msiba. Hatuwezi kuishi kwenye taifa la namna hii hata kidogo. Hii inaumiza. Kijana anatafuta zake riski, anafanya nini? Unaenda unamteka, unanani, amekosea nini? This is bullshit. Huu ni uonevu ambao unaopitiliza kiasi. Hatuwezi kukaa na kukaa kimya, watu wanapotezwa kila siku, watu wanapotea, wanakufa. Kama kuiba, endeleeni kuiba, lakini msiue maisha ya watu. Msiue maisha ya watu. Msiue watu, msitekese watu, msifanye watu Tanzania sasa iwe ni nchi ambayo ina amani. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye amani hapa tunapoishi Tanzania. Hakuna hata mmoja mwenye amani. Amani iko wapi? Kama vijana wadogo kila siku wanapotea, kila siku wanapotea, kila siku wanapata shida. Sasa hivi mtu tu kuongea kitu kidogo, kufanya kitu kidogo, huyu mtoto anapiga piga picha zake magari mwaka wa 4 sasa hivi. Naenda kumuita Kibo, mnamteka, mnamfanya nini? This is nonsense. This is nonsense for the nation. Watu wanakufa kila siku, lakini hatuoni hata taifa likitia into consideration kwa ajili ya hichi kitu. That's bullshit. Inaumiza kama vijana. Na tusipokemea sisi, nani akemee? Ina maana gani ya sisi kwenda kumaliza maform 6 na kutupitisha majeshini kama tutaweza kukemea mambo kama haya? Leo hili taifa tunapitia majeshini, watoto vijana tunaenda mashule, tunasoma degree na manini. Tusipokemea vitu kama hivi itakuwa namna gani? Alafu wawizi mafisadi wanakaa wanadunda tu kwa mitaani, wananunulia watu magari ya kifahari, wanafanya mambo ya kijinga jinga, alafu vitoto vidogo vina post post picha zao mnavipoteza. Please return our guys, rudisha watu wetu. Mnakosea, mnakosea. Tanzania haiwezi kuwa ni kizazi kuishi kwa aina maisha uoga uoga ya namna hii, ya kuteseka, ya mateso, kisa kikundi kidogo cha watu ambacho kinaleta image mbaya kwa taifa letu. Lakini ninachokijua, hakuna damu ya mtu ishaimwachaga mtu salama.
Damu ya mtu italia kwenye hii ardhi, kizazi na kizazi chako. Hata hizo hela watu mnazoiba, mnazofanyia uwizi, mnazofanyia nini, hakika na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, hizo damu mnazoziua kila siku hazitokaa. Familia zenu zikae kwa amani na hayo mahela mnayoachia hazitokaa. Mnatesa vijana, watoto wa miaka 25 mnawateka, mnafanya nini? Mwanangu sasa hivi ni mwaka mmemuua. Mnaenda huku hakuna mtu ana amani. Na ninarudia tena, hao wasiojulikana, ndugu zangu, mimi naongea hapo kwa uchungu na kuongea siwezi kuacha kuongea. Ndugu zangu au mnawajua ni wachache kuliko wasiojulikana. Yaani hao wasiojulikana wameua watu wengi wasiojulikana kuliko hao mnawajua. Na hakuna issue yoyote kuhusiana na siasa. Haya, mimi mwanangu maisha kwa mfano yalishia nini na siasa? Siasa gani mhusika nayo? This is bullshit. Alafu mtu anakuja anakuambia eti oh, usiongee, sijafunzwa hivyo. Mimi sijapita 833 KJ Makutupora kukuja kuwa muoga kuongea kwa ajili ya taifa letu. Itokee vita hapa, tutaitwa tutaenda tukapigana wote. Vijana, this is bullshit. Hili taifa linapoelekea sio. Taifa halina amani, taifa watu wanateseka, watu wanaishi kwa maisha ya kujificha, kufanya nini? This is nonsense man. Hatuwezi kuwa chawa namna hii. Basi mtuue wote tujue tumekufa. Mtuue basi, tufe wote. Tujue si wote ni marehemu. Tufe basi. Kama vyombo vya usalama vimeshindwa kututetea, watu wanakufa kila siku na hakuna taarifa yoyote, tunaenda mapolisi kila siku. Basi mtuue wote tujue tumepigwa risasi tumekufa. This is nonsense. This is bullshit. Mama Samia, nakuomba uangalie hili swala. Nakuomba uangalie hili swala. Na wako wanapotea kila siku. Na hakuna wa kumwambia zidi yako. Kwa sababu wewe ndio National Defense, ndio kila kitu, wewe ndio kioo cha jamii. Kwenye kusifiwa utasifiwa, kubali pia na vitu ambavyo unaambiwa kwamba watu wanapotea, watu wanaangamia. Hatuwezi kukubaliana na hivi vitu. As a nation hatuwezi kukubaliana na hivi vitu. Hatuwezi. Taifa halina amani. Sasa hivi Dar es Salaam ukikaa mtu akikwambia tu uko wapi unaanza kujificha kama ngedere. This is nonsense. This is bullshit. Hatuwezi kubaliana na hivi vitu.